Tutubu na kuiamini Injili. Tutubu makosa yetu. Wapo waumini wetu wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kushabikia, wameshiriki hata katika kunyamazia, na wengine pengine wametoa amri kabisa. Tunawakumbusha hiyo ni dhambi. Ile fedheha ambayo tumeipata, taifa letu limekoswa heshima. Watu walipenda kuja Tanzania, watu walifurahia Tanzania, na ndio sababu wamesali, wameomba kwa ajili yetu. Sisi tulipokuwa tunalia ndani ya majumba yetu, kumbe wengine huko hayo tunayasikia baada ya kuwa tumetoka katika shida hizi. Walikuwa wanasali, walikuwa wanaomba. Nimewaambia walikuwa wanatolea sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya Watanzania. Baba Mtakatifu akasali kwa ajili ya Watanzania. Wapo sehemu mbalimbali walifanya maabudu kwa ajili ya Watanzania, lakini wapo waliopiga kelele, wafunguliwe, wafunguliwe. Waliotufunga ni wenzetu, ni ndugu zetu, watoto wetu, vijana wenu mliowapeleka huko wakafanye kazi wakaajiriwa, wamegeuka kuwa mikono miovu, mikono ya dhambi inamwaga damu. Ni dhambi kubwa, ni janga katika nchi yetu. Tunapomlilia Mungu, tunapolia na kuhuzunika, tunapoomboleza tokana na vifo vingi ambavyo Watanzania hatujawahi kushuhudia kwa mtindo huu wa ovyo na wa kiovu, turejee kwanza kabisa katika maandiko matakatifu, tena bila kusahau neno la Mungu katika maandiko matakatifu, Hekima sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea, somo la kwanza tulilolisikia. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Maelfu ya Watanzania, nasikia hata wasiokuwa Watanzania, tunasikia wametangulia mbele ya haki. Hawa wamefikwa na mauti, kila mmoja kwa namna yake. Wapo waliofikwa na mauti katika harakati za kuonyesha hisia zao. Wameonyesha kuwa kuna kitu kinawakera, kinawaumiza. Hawa walitaka wasikilizwe, hawakusikilizwa. Wapo waliofikwa na mauti wakiwa majumbani kwao. Wapo wengine walikuwa hata safarini, wakitoka walikokuwa wakienda majumbani, wawahi watoto wao, wawahi ndugu zao. Wengine walikuwa ndo wanaelekea majumbani, wagonjwa wakitoka mahospitalini. Hawa yamewakuta yaliyowakuta. Kisasi katika Agano Jipya zilipendwa. Kwa falsafa ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata wanapomuuliza mbona katika Agano Jipya, anawaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kisasi ni ugumu wa mioyo ya wanadamu, ni zilipendwa. Mauaji, tena mauaji ya makusudi, ni dhambi dhidi ya amri ya 5. Hivyo usiue wala usipange kuua wala usichekelee mauaji. Wapo wengine kimsingi mimi naona ni kama walikuwa wanachekelea maneno ya mizaha, kejeli. Watu wanadai haki zao, wanaomba, wanakejeliwa. Wengine wanaua.
Kwa kushangilia, kwa kuwashangilia wauaji na kuwapongeza wauaji, hao nao mbele za Mwenyezi Mungu kabisa wanafanya makosa. Mimi nazungumza haya ndugu zangu kwa uchungu mkubwa, kwa sababu tuna kizazi cha watoto wadogo walioona wakijifunza kutoka kwetu sisi wakubwa kwamba kumbe unaweza ukajieneza, unaweza ukafanyika kukubalika kwa njia ya nguvu, kwa njia ya mabavu. Tunafundisha nini? Tunaasa nini? Tunaacha nini? Urithi kwa watoto wetu ni nini? Tulichoona tuna kila sababu ya kusema kabisa ule ni unyama. Sasa nitumie neno gani jamani? Nitumie nini? Nilipake rangi gani ili nisitekwe? Nilipake rangi gani ili nisiuawe? Ni lazima niite ni unyama. Hawa wamekosea, wamemkosea Mungu na wamekosea taifa letu kabisa. Hawa wamemkosea Mungu na wametukosea sisi wa Tanzania. Katika Zaburi ya 15 Mfalme Daudi anahoji na kufanya tafakari. Anasema, ni nani ye Mungu atakayekaa katika hema lako? Ni nani atakayeishi katika mlima wako mtakatifu? Sambamba na Zaburi hiyo ipo ya 24 pia. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni nani ndugu zangu atakayefika mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye kiti cha enzi huko mbinguni waliko watakatifu wengine? Ni nani? Majibu anayatoa mzaburi ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Mikono safi, ndugu zangu, mikono yetu inapaswa kutumika kama ishara ya ukarimu. Unampatia mtu, unamuokoa mtu. Wachungaji, unambariki mtu kwa mikono. Mikono ikigeuka kufanya dhambi, inaiba, inaua, tumeenda mbali. Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, mzaburi anasema, atakayefika mbinguni ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala haapi kwa hila.